Rejea hapa Nairobi ambapo mbunge wa Starehe Charles Njagua maarufu Jaguar atalala korokoroni kwa usiku wa pili huku akisubiri kujua ikiwa ataachiliwa kwa dhamana au la. Hii ni baada ya mbunge huyo kufikishwa mahakamani hii leo ambapo anakabiliwa na mashtaka mawili baada ya kutoa matamshi ya chuki dhidi ya raia wa kigeni.
Mbunge wa Starehe Charles Njagua Kanyi maarufu Jaguar atasalia rumande hadi Ijumaa ambapo ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana litasikizwa na waamuzi kutolewa. Jaguar anayekabiliwa na mashtaka ya kutamka semi za chuki dhidi ya raia wa kigeni alikamatwa siku ya Jumanne nje ya mjengo wa bunge.
There is no evidence whatsoever that has been placed before this court to indicate that the respondent has ever organized any gang or has organized any gang. Even, Your Honor, the remarks that were made, nobody has been injured.
Aidha, hatua ya kukamatwa kwa Jaguar hapo jana kwenye majengo ya bunge haikupokelewa vizuri na baadhi ya viongozi akiwemo mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria.
Vile tumesema na vile Mheshimiwa Jaguar anasema ni kwamba hatuwezi tukakua kwamba yule atalipia gharama ya uhusiano wa Tanzania ni mnyonge Wanjiku yule ambaye ako Gikomba.
Upande wa mashtaka ulipendekeza kuwa mbunge huyo asiachiliwe kwa dhamana kwani ana kesi ingine ya mauaji. Hali kadhalika, mahakama imemwachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000 mfanyabiashara Paul Kobia, huku washukiwa wengine 13 waliokamatwa pamoja naye wakiachiliwa kwa kiwango sawa. Wahutumiwa wanatakiwa kujiwasilisha katika ofisi za idara za ujasusi kila Jumatatu. Hii ni baada ya mahakama kukosa sababu za kuendelea kuwazuilia rumande. Mbunge wa Starehe Charles Njagua atajua hatima yake kesho iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Sophie Robert, Runinga ya Citizen, Milimani.